Now I will love Obinna. Kama hataki kuoa, aende akafanye vasectomy.
What?
Akate hiyo kitu.
God have mercy upon us. Very interesting.
Abaki tu na mali fa kufanya nini? Fun. That is the only thing I can advise Obinna. Afanye vasectomy, akate hiyo kitu. We do not want a sixth child on the way.
Allah.
And he will come with the same excuse. Obinna tu ndio klasi yangu kwa hii TikTok. Obinna only. Nimepanda bei. Everybody gains from my attention. If I give you my attention, you are good to go. And the only person who is worth my attention ni Obinna peke yake.
Nakupata. Na nakuona hapo, nimekuona.
Obinna ananiheshimu.
No.
Mumewahi kusikia Obinna akini nini? Akini diss?
Yes.
Hajawahi. Hey, Obinna, Obinna, you are my business. Hey. TikTok mpaka kuna watu wagonjwa.
I think you have malaria.
Watu wanaenda kwa madaktari. Watu walikula pesa za majini.
Jesus! Jesus!
Wanaona mazingaombwe. I am aging.
What?
I am aging. Time is running out. This is the only chance I have to dance with my enemies to the graveyard. Ebu muunderline hapo. Dancing with my enemies to the graveyard. Kujeni polepole. Kama sijakukosea, wachana na mimi. Kama umezoea kunikanyaga kanyaga mguu, come slowly. I chance, I will never get it back again. This is the last chance, guys.
My God.
In the next 2-3 years, tunaachia Majenzi platform. And from now, I want you to be very keen when I talk.
Na baadaye nikwambie, unajua Nyako ni mchawi.
Ai. Ai, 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 ai.
Ni mchawi. Unaona kila wakati anashinda akiongelelea uchawi.
Look at this.
Si Nyako ni mchawi. Amejaribu kuniroga, unadhani mimi nani spiritual warfare. Mimi amejaribu kuniroga, unadhani anashinda akiniongelelea ongelea nini? Uchawi yake inikaribi, niko protected with the name of mighty Jesus. Kila mtu unakuwa rafiki yake, si anaisha.
Si ndio?
Nyako ukijaribu kwenda kukua rafiki yake hivi, so anamumunya nini, nyota yako inaisha. Amejaribu yangu.
Kuna watu wa kumumunya hapa TikTok na wenye hawezi mumunya.
Ameshindwa na wewe. Ndio maana unaona inamuuma.
My God.
So after William Ruto kuinsult Gachagua, imebidi jamaa akame up na comeback moto sana. Anasema yeye amesomea political science pale University of Nairobi, but anasema William Ruto amesomea botany, hati amesomea kushughulika na mambo za matawi.
Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi.
That's good though.
Ruto alisoma hii maneno ya matawi.
Come again.
Ruto alisoma hii maneno ya matawi na nini. Ndio Kenya imepotea. I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo.
What are you trying to say?
Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili.
Guy.
Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Group moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto.
Jesus, Ambiawe.
Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa.
Oh, poverty MLM. Jesus.
Sasa Toka, si amenyamaza?
Continue.
Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. But I want to confirm Ruto amesema. Aliniambia mimi nikiwa naibu wake. Hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa.
Exactly.
Ikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka.
What did you just say?
It has come to pass.
Naona aibu sana sana.
Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja.
Hakuna.
Hili ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Na hata huyu Raila akija kwetu, akuja kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue. Na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Hii mtu ni muhitaji ya pesa. Si mnajua Kasongo anatengeneza tuhiru baro ingine kidogo. Mko na habari?
Ile nguvu ya Raila Odinga alikuwa nayo 2007. Ndio nguvu za hii yenye iko na Rigathi Gachagua.
Ulisikia wapi?
Unajua Raila Odinga ameisha kisiasa.
Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing?
Raila Odinga siasa yake imeisha.
Ulisikia wapi?
Gachagua bwana ni mawe.
Chai. Chai.
Si ile mtu unachezea tu hivi hivi.
My God.
Rigathi Gachagua ni movement. Ukigusa Rigathi Gachagua ni kama umegusa inchi. Unaona Raila wa 2007 ndio Rigathi Gachagua wa 2022.
Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli?
Allah.
Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi.
Ulisikia wapi?
Ya kuiba kila kitu Kenya. Hiyo akili hatuna. Hii anasema ati sisi ni wapumbavu.
Mi niliwaambia huyu Gachagua inafaa afanyiwe inspections ijulikane hizi comeback zake yeye hutoa wapi. Huyu jamaa saa hii wanasema yeye ndio political movement currently, anasema inasemekana ameovertake Raila kwa sababu watu ukiangalia zile comebacks anafanya, William Ruto alimwattack tu kidogo, but ile comeback amefanya, imagine ukisema ati president amesomea mambo na matawi, ati that is why anapeleka Kenya vibaya. Huyo ni Riggy G mwenyewe. That's why watu wanasema before we insult Gachagua unafaa kuintervene your advisors wakuambie the outcome of that insult. Mi nimeshanga, imagine mtu aseme ati wewe umesomea mambo na kushughulika na matawi na anasema una national TV, imagine, na ana address the president. Mi nakwambia huyu Gachagua amechoma. Watu wameshtuka hadi sahii wanasema kwani huyu msee ye husoma kitabu gani yenye humpatia comebacks noma noma hivi? Anyway, hiyo ndio mambo na politics kidogo. Wale walikuwa wamesema niwaletea Gachagua kidogo, nimefanya hivyo hivyo, sio? So tupatane kesho, make sure umesubscribe, umelike, umecomment. Then wale watu walifika kwa kina Kaluma Boy, big up sana all TikTokers wenye walisupport huyo jamaa, mi nawapatia congratulations sana na appreciate you stood with that guy, na hiyo ni fiti. Umoja kama hiyo ndio inafaa, tuendelee hivyo hivyo. Congratulations to everyone, akina Swings Mauno, akina MC wote, kila mtu alifika huko, akina Kenyan Prince, na wapatia kongole sana. So make sure umesubscribe, umelike, tupatane kesho. I wish you a nice time in advance. Goodbye.